Wala taqnatu min rahmatillah fa innahu arhamur rahimin. Wala tuhibbu ad-dunya fatakunu minal khasirin. Ala wa inna nafsan lan tamuta hatta tastaqima rizqaha. Fattaqullaha wa ajmilu fi at-talabi wa tawakkalu alayhi fa innahu yuhibbul mutawakkilin. Wad'uuhu rabbakum innahu mujibud da'in wastaghfiruhu yumdidkum bi amwalin wa banin. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wastaghfiru li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi alladhi anzala ala 'abdihi ahsana kutubi nidama wa afsahiha kalama wa abyaniha halalan wa harama muhkamil bayana ظاهر البرهان مخذوف من الزيادة والنقصان فيه وعد ووعيد وتخويف وتهديد لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه تنزيل من حكيم حميد. وبعد، لقد أخذت أمامكم ولست بخيركم بل كي أذاكر نفسي وأنفسكم وأفيدكم بما أفادني Allah. Enyi ndugu Waislamu, nichukue fursa hii katika khutba ya pili kukuhusieni nami pia kuhusia nafsi yangu kumwogopa Allah na kufuata mwendo na kutekeleza sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tena hasatan Mtume ambaye ana hisia, ana mapenzi na watu wa zamani, yani kina sisi. Siku hizo Mtume alionekana na huzuni usoni mwake. Sahaba akamuuliza, ya Rasulullah, limadha naraka hazina, mbona Mtume usoni mwako hauko sawa? Angalau utoe tabasamu japo moyo unavuja damu. Limadha naraka hazina, kwa nini unahuzunika? Naye hakuficha huzuni kama zile, akasema, qalbi, moyo wangu mimi Muhammad, ishtaqa qalbi ila ahbabi, moyo wangu unawaza vipenzi vyangu, mahabibi wangu unawaza. Mapenzi katika lugha za Kiarabu yanakwenda mpaka daraja 15, mpaka mtu akiitwa habibi ni mtu kati ya wewe na yeye mapenzi yamepita kati ya moyo wenu. Inaanza taalluq, kisha inakuja sababa, kisha inakuja gharam, kisha inakuja shaghaf, kisha inakuja ishqi, inakwenda ala alhubbi ni khalili, chini ya hubbi ni habibi. Ishtaqa qalbi ila ahbab, na zote zimesimuliwa ndani ya Qur'an. Mapenzi ya gharam, Allahumma srif anna adhaba jahannam inna adhabaha kana gharama. Shaghaf ni hubu alqatil, imraatu alaziz turawidu fataha an nafsi qad shaghafaha hubba. Pale tunaikuta daraja ya shaghaf, daraja Mtume aliotupa sisi, ishtaqa qalbi ila ahbabi, pahala pengine ila ikhwani, ndugu zangu. Kwa hiyo habibi anakaribia, yani habibi ni best man, ni best friend, ni yule ambaye unakaribia jina lako mpe yeye kwa mapenzi makubwa. Yani Mtume anatupenda, na leo ni Ijumaa, imesuniwa sana kumsalia Mtume kwa wingi siku ya leo. Sasa kwa sababu anatupenda, ndio pahala pake ndio nishakukumbusheni, na ndio maana sasa Ukimsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, Sayyidina Jibril anakuja kuchukua sala kama ile, anaenda nao mpaka Madina Munawwara. Akifika kwenye kaburi la Mtume anamtajia Mtume, ya Rasulullah, Uthmani ibni fulani leo kakusalia. Kwa hiyo unapata sharafa, jina lako linachukuliwa na Jibril. Mabwana wakubwa wawili hao wanaenda Madina, mji mtukufu. Kwa kuna sharafu zaman, kuna sharafu makan, kuna miusimu mitukufu tutahitaja leo, lakini kuna sehemu tukufu. Hakuna sehemu tukufu kama Maka na Madina. Sasa ndani ya siku ya Ijumaa, tena ndani ya mwezi mtukufu, tena ndani ya mji mtukufu, jina lako linaenda kutajwa na watukufu wawili. Kwa hiyo Mtume anatupenda leo, natumai tutamsalia kwa wingi sana. Miongoni mwao mimi nitakuwa arwatul anbiya. Ishtaka qalbi ila ahbab, moyo wangu unawaza vipenzi vyangu, kwa sababu masahaba ni mabingwa wa lugha, wakashtuka. Awalasna ahbabaka ya Rasulullah, kwani sisi sio vipenzi vyako? Na wakati sisi kwa ajili yako tumekufa tumeoza. Yani sahaba kwa ajili ya Mtume wamepoteza akili zao mapenzi. Siku hizo alikuwa anapita katika vichochoro vya nchi ya Maka Rasulullah. Alipopita pahala mkuta kijana aitwa Thauban radhiallahu ta'ala anhu amejificha pahala, akawaza mambo mengi, mawazo yakampeleka mbali mpaka akaanza kulia. Mtume akamwambia, ma yubkika ya fata, mwanangu umekaa hapa unalia nini wewe? Cha mwanzo alichoanza kumjibu Mtume ambia, ya Rasulullah, anta ahabbu ilayya min nafsi, wewe Mtume, wewe mimi nakupenda kuliko ninavyoipenda nafsi yangu. Ya Rasulullah, anta ahabbu ilayya min mali, nakupenda kuliko mali yangu. Anta ahabbu ilayya min ahli wa min kulli shay, nakupenda kuliko familia, kuliko mke, kuliko mtoto, nakupenda sana. Mtume asema tabaan, haya unalia nini? Ambia nisikilize ya Rasulullah, bado sijamaliza. Fa idha kuntu fi baiti dhakartuka, nikiwa nyumbani naanza kukukumbuka mtume wangu, mtume wangu. Wa idha dhakartuka, nikishaanza kukukumbuka, la yatma'inna qalbi hatta ati ilaika liandhura ilaika, nafsi yangu haipati utulivu, inatatarika, nianze kufunga safari tena eti mpaka nije nikuone Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo unalia nini? Ambia bado sijamaliza, nisikilize ya Rasulullah. Wa idha dhakartu mauti wa mautaka, nikifikiria kifo changu kitakavyokuwa, basi pale pale nafikiria na kifo chako ya Rasulullah. Mimi ni sahaba tu, lakini wewe ni nabii al-Mustafa, satanala al-aliyata fil janna, yani ala al-jinan fil firdaus. Tukienda peponi, mimi ni wa kawaida tu, lakini wewe ni mtume uliochaguliwa. Nadhani utakuwa pepo ya juu sana. Sasa hiyo pepo itakuwa ina raha gani kama sitokuona Mtume Muhammad? Duniani kwenyewe sinjoi mpaka nikuone, huko peponi ndio ninachofikiria. Hebu angalia, wamefikia mapenzi ya sampuli kama hiyo, na mtume mwenyewe akaona jambo hili ni kubwa. Sio kila saa anajibu, mara nyingine anajibiwa na Mwenyezi Mungu. Na Mola Jalla Jalal ameona mapenzi ya kweli kwa mja huyu, yuridu Allahu an yutammina qalba abda. Na Mungu naye akataka kumtuliza Thauban, zikashuka aya waman yuti, angalia lafdhu man yustamal lidhawi al-uqul, waman yuti llaha war rasul faulaika ma'a alladhina an'ama Allahu alayhim minan nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada'i was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Usilie, utakuwa na safu ya mitume na masadikishaji na mashuhada na watu wema. Angalia mapenzi haya, na si huyu peke yake, kuna Ghazwat Muraisi. Ukifungua katika Hayatu Sahaba kuna vita vya bandage, watu walikuwa wakijikwaa kucha zinatoka. Mmoja kati ya sahaba wa Mtume akasababisha ushindi ukapatikana, kaingia katikati za safu za maadui akasababisha ushindi. Nafikiri ni Abu Jana kama sijakosea sana. Baada ya kuleta ushindi huo, anapita na lile panga lake mbele ya Mtume, anamwambia Mtume, ya Rasulullah, umeiona kazi ya leo? Leo tumepata ushindi, sababu ni mimi. Man ahabba nnasu ilaika, hebu sema mwenyewe sasa, unampenda nani? Akajua wanatafuta yale mapenzi, akamwambia nakupenda wewe. Anajua ataambiwa hivi, ya Rasulullah, man ahabba nnasu ilaika, wewe unampenda nani? Mtume akamwambia, na uhibbu Aisha, mimi bwana nampenda mke wangu Aisha. Ambia, oh, sio katika wanawake, umeenda mbali, sisi hapa wa baba, wewe sema mwenyewe hapa, narusha rusha lile panga. Akaambia abuha, basi kama ni katika wanaume babake Aisha mimi nampenda sana. Asema hapa tena si sasa iwazeni hadithi, ishtaqa qalbi ila ahbabi, atamjifajiri Mtume ametupenda tena anatuwaza, moyo wangu unawaza vipenzi vyangu. Wakauliza sisi hatumo. Akawajibu ambia, antum masahabi, nyie ni wenzangu, nyie ni jamaa zangu, nyie ni sahaba zangu tu, wa ahbabi, lakini vipenzi vyangu mimi man yatuna min ba'di, ni wale watakaokuja baada ya mimi kuondoka. Wa amana bi walam yarawni, wakaniamini wakakusanyana wapi hapa majumba sita, mmoja anatoa khutba, wamesikiliza kwa makini na wanafurahia maneno kama haya. Ulaika, watu hao, mahma kana, popote mtakapowaona, ulaika ahbabu Muhammad bin Abdillah, sisi ndo vipenzi vya Mtume Muhammad. Nahnu shaqu nabiy wa nabiyuna hayyun fi qulubina, sisi ndo vipenzi vya Mtume Muhammad, na Mtume ukipasua hapo unamkuta ndani ya nyoyo zetu, tunampenda Mtume wa Allah. Nikuongeze tena, Imam Ahmad yashawahi kuipokea hadithi inasema, tuba liman raani wa amana bi. Tuba ni ngazi ya juu sana peponi, lakini mufassiruna wengine wanasema ni shajaratun fil janna, mti mzuri peponi. Atapewa nani? Liman raani wa amana bi, kila alioniona akaniamini atapewa. Kisha Mtume akahesabu, thumma tuba, thumma tuba, thumma tuba. Imam Ahmad yasema mpaka ikafika mara saba. Hizi mara zote anapewa nani? Asipewe Abubakar ni Siddiqi. Mnamjua Abubakar ni Siddiqi, imani yake kalghaith hinama wakaa yanfaa, kwa imani aliyokuwa nayo kama mvua popote itakaponyesha italeta mazao. Sana Abubakar alikuwa na imani mpaka makafiri wanamuuliza, bima arafta rabbaka, hivi wewe kwa kitu gani hasa mpaka umepata imani ya kumtambua Mungu namna hii? Akawa anasema araftu rabbi bi rabbi walaula rabbi ma araftu. Taufiki yake Mungu tu, Mungu kanichagua. Ana imani kubwa na ana nasaba safi, maanake yeye mwenyewe ni sahaba wa Mtume, mama yake ni Ummul Khair, sahabia wa Mtume, baba yake anaitwa Uthman, yeye mwenyewe anaitwa Abdullah, baba yake anaitwa Uthman, ni sahaba wa Mtume Muhammad. Mpaka watoto wake ni masahaba wa Mtume, tena wengine ni wake zake Mtume Muhammad, lakini mpaka wajukuu zake. Anaye binti yake anaitwa Saida Asma radhiyallahu ta'ala anha. Saida Asma aliolewa na Sayyidina Zubair ibn al-Awwam, na hata watu walipohamia Madina ikaonekana Mayahudi wamewaroga Waislamu, kwa hiyo wake zao hawatoshika mimba. Ndio pale Mtume akaambia wanawake wote wa Kiislamu wale tende za ajwa watapata mimba. Wa mwanzo kushika mimba ni Sayyida Asma binti Sayyidina Abubakar ni Siddiq, na akamzaa mtoto Abdullah, na huyo Abdullah anaingia katika wale abadila watano waliishi kipindi kirefu na Mtume Muhammad, na hata baada ya Mtume kuondoka waliishi muda mrefu, tukasoma sana ndani yao. Kuna Abdullah bin Umar, kuna Abdullah bin Jubair, kuna Abdullah, hivyo hao walikuwa kama watano hivi. Sasa huyo alikuwa Zubair, Abdullah bin Zubair ibn al-Awwam. Hata siku alipozaliwa Abdullah ambaye ni mjukuu wa Sayyidina Abubakar, Naye ni sahaba wa Mtume. Mtume alienda kumbeba yule mtoto, kisha akasema hadha ibnu abi, wallahi huyu ndo mtoto wa baba yake, ni hodari kama Zubairi. Na Zubairi mwenyewe ni katika ahadu ashara almubasharuna lahumul janna, ni katika watu waliobashiriwa pepo. Na ukijua Mungu anatisha, wale wote waliobashiriwa pepo wote walikuwa ni Makuraish, walikuwa ni ndugu zake Mtume Muhammad. Tena wawili wanatoka katika koo yake hasa waliobashiriwa pepo. Kwa hiyo mpaka wakwe zake Mtume Sayyidina Abubakar wamebashiriwa pepo. Lakini haya maneno ya tuba, ile kongere hani alaka, mkono wa tahania wa kupewa tuba Abubakar na vyeo vyote hivi anapewa mara moja, lakini mimi nilokuwa mimbar na nyinyi tunapewa mara saba. Haya yote ni mapenzi ya Mtume Muhammad. Sisi tunamlipa nini Mtume Muhammad? Njoeni na mie tuelezee mwezi wa Shaaban, ambao huu mwezi huu ndio mwezi wa Mtume Muhammad. Tuenzi mwezi wa Shaaban. Kila khatibu akisimama mimbari anaanza na aya zile, inna iddata shuhuri inda Allahi 12 mpaka mwisho wa aya. Kuna miezi mitatu imeongozana, alafu mmoja umejitenga katika miezi minne mitukufu, ni mwezi wa Rajab. Mwezi wa Rajab tumeuacha juzi, una majina 28 mwezi mtukufu wa Rajab, ukiitwa Rajabul Asam, ukiitwa Rajabul Asab, una mambo mengi mengi. Sasa tuachane nao, ushaondoka. Hivi sasa tupo mwezi wa Shaaban. Huu mwezi wa Shaabani pamoja na Ramadhani haumo katika ile hesabu ya ile miezi minne, minha arbaatun hurum, haimo katika ile miezi minne mitukufu, lakini ina mambo inashindia hata ile mitukufu, mambo mazito sana. Ramadhani una matukufu mengi, miongoni mwa matukufu yake ni mwezi pekee umepata nafasi kutajwa ndani ya Qur'an, umesimuliwa ndani ya Qur'an. Unajua Qur'ani ilivyo hahitaji vitu kwa mchezo mchezo. Huwezi kuikuta hii maiki imesimuliwa pale, hakuna kitu kama hichi, kwa sababu Qur'ani yote mnavyoiona, ulama wanasema Qur'ani nzima aya 6600 na kadhaa, zote zile ni sifa za Mtume Muhammad. Wengine wakatuhurumia, sema a, nusu ya Qur'an ndio sifa za Mtume Muhammad. Yaani kitu chochote kilichoshikamana na Mtume lazima kitajwe, hata kilemba kama kakivaa kitatajwa. Qur'an inataja mpaka nguo za Mtume, wa thiyabaka fatahhir, nguo zako ziwe safi, sio nguo tu, mpaka uso. Qad nara taqalluba wajhika wajhu nabii sallallahu alaihi wasallam. Sio hivyo tu, hata mpaka kifua. Alam nashrah laka sadraka, sadru nabii sallallahu, kifua kimetajwa. Aya ya mbele, alladhi anqadha dhahraka, dhahru nabii, mpaka mgongo wake umetajwa, mpaka familia yake, mpaka wageni wake, mpaka umri wake umeapiwa, ni yeye peke yake. Huyo ndio Muhammadur Rasulullah. Sasa mwezi wa Shaaban, mwezi wa Qur'an, mwezi wa Ramadhan kutajwa ndani ya Qur'an, shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran, ni sharafa kwa Ramadhani, kwa sababu vitu haviingii ovyo ovyo, nafasi zimejaa ni sifa za Mtume Muhammad. Sema na hiyo Ramadhani yenyewe ni katika sifa zake, ndio maana umekuja pale. Sasa je, huu wa Shaabani wa Mtume, make huu wa Rajabu wa Allah wakokea Allah, wa Shaabani wa Mtume, huu wa Ramadhani huu ni wa ummati wake. Basi mwezi wa Shaabani heshima yake ya mwanzo, kwa sababu ni mwezi wa Mtume, ni mwezi peke yake umewekwa katikati ya miezi mitukufu, umetanguliwa na mwezi wa Rajab, kisha ukafunikwa mbele na mwezi wa Ramadhani, kuonesha ni kitu kitukufu kimelindwa na Rajab na Shaabani. Ndio maana ukisema Shaabani tafasiri yake kueneza kheri, na huu mwezi umeeneza kheri nyingi. Wanawachuoni walikuwa wakiita mwezi wa Shaabani ni mwezi balozi, umekuja kuuandaa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Yaani bila Shaabani hatuwezi kusimama vizuri Ramadhani. Ndio maana wanasema Rajabun shahrul mazra, mwezi wa Rajab ndio mwezi wa kulimalima kidogo.
Ama Shaabani ni sakiyul ma, ni mwezi wa kumwagilia sasa yale mazao yasife. Ramadhani ni mwezi wa kuvuna. Kama hujalima afu hujapalilia Shaabani, umeivamia Ramadhani, upati faida ya Ramadhani. Ndio maana wanawachuoni waliopita wako walikuwa wakifunga Rajabu nzima yote, Shaabani nzima yote. Make Mtume iko hadithi akifunga akibakiza kidogo katika Shaabani, na saa nyingine akifunga yote Shaabani nzima. Na akaulizwa, watu wako mbio kuandaa Ramadhani, watu wako mbio kufunga Rajab, mbona hii Shaabani unafunga sana? Unajua alisemaje? Watu wengi wanaghafilika na umwezi, hawaujua habari zake, na kama mtalipa masikio kwa umwezi, maisha yenu yote mtafurahia maisha yenu. Hakuna maisha ya tabu, ya maradhi, ya magonjwa, ya shida, kama mtalipa masikio. Nikausifia kidogo tu mwezi wa Shaaban. Kwa hiyo jambo la mwanzo ni mwezi unaeneza kheri, mwezi wa Shaaban. So ni mwezi wa Mtume Muhammad. Lakini jambo la pili ndani ya Qur'ani tukufu, katika aya zote hizi, aya zilizomtaja Mtume kwa kilma an-nabii, maanake Mtume hutajwa kwa heshima. Mtume hakuitwa ndani ya Qur'ani mabwana, kuitwa ukaita tu Sheikh Kombo, Sheikh Othman, Sheikh Abubakar, waloitwa mitume wengine. Mtume haitwi hivyo, yeye ana majina special, ila ametajwa na ametajwa mara nne tu kutambulisha heshima yake. Waloitwa ni wengine, ya Adam, kitu wepesi wepesi tu, ya Adam uskun anta wa zawjuka aljanna, ya Nuhu ihbit bisalamin minna, ya Daud inna ja'alnaka khalifatan, ya fulani, wote. Lakini mtume haitwi hivyo, utasikia ya ayuha nabii, ya ayuha rasul, ya ayuha almuzammil, ya ayuha almudaththir. Hata kama ataka kuongea na wake zake, huwezi kusikia ya nisaa Muhammad. Utapata wapi maneno hayo? Utasikia wa ya nisaa an-nabii. Hata kama mtume kakosea pahala kiubinadamu, yanakuja maneno yenye heshima ya hali ya juu. Afa Allahu anka lima adhinta lahu. Muhammad, Jibril anambia unasemaje? Mungu kakusamehe. Kwani nimefanyaje? Wewe ushawahi kuona kitu kama hicho? Mwanangu, nimekusamehe. Afu hajui kosa lake. Kwani nimefanyaje? Nilipokutuma dukani ukachelewa. Haya maneno si ya kawaida. Wewe unaanza kulaumu, nitakupiga leo au nitakusamehe. Wewe umefanya kadha kadha, lakini Mungu la, anatanguliza afu wa msamaha. Afa Allahu anka, Mungu kesha kusamehe. Lima adhinta lahum, kwa nini uliwapa ruksa hawa Muhammad? Huu ndio muamala wa Mungu na Mtume Muhammad. Sasa haya maneno annabii yamekuja mara 89 ndani ya Qur'an, imma mwanzo wa Qur'ani wa aya au katikati yake. Ya ayuha nabii lima tuharrimu ma ahalla Allahu laka. Lakini neno moja lililokuja kwa ajili ya kumtakia rehema Mtume Muhammad, hii imekuja karibia nusu aya nzima. Inna Allaha wa malaikata, hebu twende Kiswahili Kiswahili. Inna Allaha, yeye Mwenyezi Mungu, wa malaikatahu, na malaikaze. Sema hivi, hakika rais wa Tanzania na baraza la mawaziri wake wanaenda kumtembelea Othman Maiko. Hapo unapaonaje hapo? Hakika yeye Mwenyezi Mungu na malaika wake wote yusalluna, fi'lun yufidu istimrar. Usiniulize walianza lini kumsalia, eh? Wanamsalia hivi sasa mpaka kiyama. Mungu na malaika. Ikaja amri, ya ayyuhalladhina amanu, waumini, sallu alaihi, la kwanza, wasallimu taslima, la pili. Nyie muwe mnamsalia alafu muwe mnamsalimia sala na salamu. Yeye Allah hajajipa salamu, amejipa sala tu. Kwa nini? Kwa sababu sisi tuna tabia ya kumwacha mtume. Wanaoachana ndo wanasalimiana. Alivyokuja hapa nimemsalimia Sheikh Nasr, asalamu alaykum, zatokea majuzi, kwa sababu tuliachana. Lakini Mungu hana haja ya kumsalimia mtume kwa sababu hamuachi. Mimi na wewe hapa tokea asubuhi hatukumsalia mtume, ndio maana tukapewa na salamu. Ukijua huu mwezi na hii kumsalia mtume Kuna kiumbe mmoja wa Allah anashughulisha dunia nzima mpaka Mungu mwenyewe anaingia kazini. Ni kiumbe gani? Ni Mtume Muhammad, kwamba viumbe na Mola wao wote wanashughulika kumsalia Mtume Muhammad. Na hii si taklifu, ni tashrifu. Mabwana, aya hii imeshuka mwezi mtukufu wa Shaaban. Hii aya nzito hii imeshuka mwezi wa Mtume, mwezi wa Shaabani, muarikhina wanatuambia hivi. Lakini pia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika dunia hii ametenda miujiza zaidi ya 1000. Ukisema muujizatun amrun khariqun lilada, ukisema muujiza mambo yako manne, kuna muujizatun, kuna karama auliya Allah, lakini kuna shahwaza, lakini kuna taayidi alhaq wa takdhibi albatil. Kuna jambo la mwanzo ni muujiza. Muujiza hapati kila mtu ila alokuwa mtume peke yake. Sio kama una mtu kafanya hivi, dai bwana miujiza. Miujiza ipo kwa manabii. Lakini pia kuna karama tauliya Allah, makarama ya mawali yapo. Mengine kuna takhyil, kiini macho, uchawi. Chengine ni Mungu ana tabia kuitilia nguvu haki yake na batili kuiaibisha. Huu ni mpango wa Mungu. Kwa hiyo ukisema miujiza, mtume yeye ana miujiza mingi sana hata kuliko mitume wenzi wake, na amefanya dunia hii miujiza zaidi ya 1000. Na akbar muujiza, unajua muujiza wake mkubwa mtume, Al-Qur'an. Yaani Qur'an ndio muujiza, na ni muujiza kweli. Hebu angalia Qur'ani nzima ina maneno matano: tauhid, tabshir, indhar, qasas wa dua. Sehemu ya mwanzo tauhid, na tauhidi ina aya nzito nzito. Kuna aya katika sura Az-Zukhruf inasemaje? Was'al man arsalna min qablika min rusulina. Allah, hii aya hii habari zake kubwa, ni aya ndogo, imeshuka na malaika 20,000, na aya hii ni katika zile aya 6 ndani ya Qur'an, hazikushuka ardhini wala mbinguni. Hiyo ndio Qur'an. Amana Rasul pale mpaka chini, kisha ya pili hii, kisha ya tatu, ya nne na tano na sita, unaanzia pale katika safati wa ma minna illa lahu maqamu ma'lum. Hii aya hii unajua ilikuja wapi sasa? Mtume alipokwenda Taif alipigwa sana mawe, aliumizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kuondoka Taif, alifiwa na mke wake kwanza, akafiwa na ami yake, kwa sababu alikuwa na watu. Ili ufanye mambo uwe na watu. Mtume alikuwa na mkewe, ana pesa, ana watu. Mzee Abu Talib hakuwa Muislamu, lakini alikuwa kiongozi, ana watu. Watu walipompotea, watu wakaanza kumnyanyasa. Kaenda Taif kutafuta sapota ya dawa. Watu wa Taif wanasema vijana wakakinukisha vibaya, wakamfanyia mambo mabaya Mtume. Mtume akawa mnyonge mpaka akaja Mnaswara, tena Mnasara katokea huko Ninawa huko, anaitwa Addas, anamletea Mtume matunda, anaambia wallahi wanakuua hawa watu, kula matunda. Mtume akasema bismillahi wa ala barakatillah. Yule bwana anasema adhakarta basma, umesema nini wewe? Asema si nimesema bismillah. Asema wallahi hadhihi kalimatun la yaquluha ahlu baladi. Hili neno tokea naingia hapa mimi sikuwahi hata siku moja kumsikia mtu kasema, ndio nakusikia wewe. Mtume akanyanyua macho ambia wama bijinsiyatuka, kwani wewe ni mtu wa wapi? Akamwambia ana min Ninawa, mimi si nimetokea Iraq. Mtume asema aiwa, qaryatun rajulun salihun wa huwa Yunus ibn Matta. Kumbe umetokea mji wa mtu mwema kabisa. Ambia nani huyo? Ambia si Yunus mwana wa Matta. Yani mapema safari ya Taif Mtume kaanza kumtaja ndugu yake Yunus. Adasi akamwambia wewe unamjua Yunus wewe? Ambia innahu akhi, kakaangu Yunus, fahuwa nabiyun wa ana nabii, yeye ni mtume wa Mungu na hata na mimi ni mtume, wananipiga tu kunionea bure. Alilia Adasi akambusu mtume miguu yake akasilimu, kwa sababu mtume anamjua Sayyidina Yunus. Akamwambia pole mtume. Baada ya hapo, kwa kifupi, akaliwazwa, akapelekwa safari ya Isra. Safari ya Isra sihitaji, nataja nukta moja tu.
Safari ya Isra inasema subhanalladhi, ametakasika Mola ambaye asra, sio sara, yasiru asra, hajaenda mwenyewe mtume safari ile hawezi kwenda asra amepelekwa na yule ambaye hashindwi na chochote, min almasjid alharam ila almasjid alaqsa, kutoka Maka mpaka Palestina. Hii kwenda mpaka Palestina mkuliwaza. Mayahudi wana tabia ya kumnangananga mtume, anajifanya Nabii Musa ndugu yake. Mungu akasema hutoki hapa Maka kwenda mbinguni, kwanza uende sehemu zote alipita Nabii Musa kuonesha kwamba yule ni ndugu yako. Akaenda mpaka pale ila almasjid alaqsa alladhi barakna haula, tunampeleka katika msikiti ambao umebarikiwa pembezoni mwake. Aktharul anbiya bu'ithu wa matu hunaka, mitume wengi wametumwa pale na wamekufa sana pale, lazima uende. Lakini linuriyahu min ayati, tunaenda kumuonesha min yufidu tab'id, sio alama zote, baadhi tu, kwa sababu umepigwa Taif, usije ukaona hakuna Mungu nini, lakini kuna watu hawaamini, kuna watu hawaamini Mungu yupo hayupo, ukaje kuambia Mungu yupo, nimeona pepo, nimeona moto, baadhi ya haya ukaone uje waambie. Sasa mtume alipofika pale, adhana Jibril bil malaika, Jibril aliadhini alayhi salam, wakashuka malaika na mitume wote. Jibril akamshika mtume bega lake, ambia takaddam, tangulia mbele utusalishe yake. Mtume akasali, hajui alowasalisha ni kina nani, hajui. Jibril akamwambia atadri man salla khalfaka ya Muhammad, umejua uliowasalisha hapa watu wazito? Ambia sijui. Ambia kullu nabiyyin ba'athahu Allahu bashiran wa nadhira, kila mtume yuko Adam, yuko Nuhu, yuko Idrisa, yuko Zakaria, na kila mtume ana majanga yake. Zakaria akachanwa na msumeno, sijui Musa akafanywa hivi, wageukie. Na sisi tunakwambia, ndio ikaja aya ile yenye malaika 20,000, wasal man arsalna min qablika min rusulina, waulize mitume ndugu zako. Kwanza yupo alopona na yupo alotangaza kuna Mungu zaidi ya Allah. Mtume mwenyewe kasema naona aibu, ambia basi wote wamepigwa. Hii aya ilikuja kumliwaza Mtume Muhammad. Sasa mtume wa Mwenyezi Mungu, miongoni mwa miujiza yake mikubwa Qur'an, lakini mbali ya miujiza yake mingi aliyoifanya katika ulimwengu ili yaaminiwe, kuna mfalme alikuja pale Maka, alitokea Ghassan, mfalme wa Syria, akamwambia Muhammad, wewe ni mtume na mimi nataka nikuamini, nafunga maneno yangu. Hivi sasa ni mchana saa 4 sasa hivi, nataka kuigiza totoro sasa hivi Muhammad, kisha kukishakuwa totoro ule mwezi tunauona, hebu ushuke, alafu kishatua chini upasuke vipande viwili, kimoja kiende kulia kiseme ashhadu an la ilaha illa Allah, chengine kije kushoto kiseme Muhammadur Rasul. Ukifanya hivyo mimi nakuamini na watu wangu wote. Abu Jahli mwenyewe anasema Muhammad kafanya mengi, lakini hili hawezi. Anawezaje jambo kama hili? Fadhila kubwa. Mtume mwenyewe alimsogelea Jibril akamwambia, Bwana, jambo aloliomba si la mchezo, haliuki. Inawezekana kweli kuwe usiku? Unajua Jibril alimwambiaje? Kabla ya alfaini ama, kabla ya miaka 2000 baada ya kuumbwa babako Adam, kabla ya kuumbwa miaka 2000 iliyopita, Mungu aliuzungumzisha mwezi akauambia, namwandaa kijana, namwandaa kidume Mtume Muhammad atakapokuja ulimwenguni, ujue huyo ndio bwana wako, umsikilize umtii. Miaka 2000 Mungu kashatoa amri, uite mwezi, iqtarabati saatu wanshaqqa al-qamar, mwezi ukashuka, mwezi ukashuka, mpaka Abu Jahali akawa na wasiwasi, huyu mtoto mchawi asije akawa ameroga macho yetu, tumekuwa kipofu kwa muda, tuwaulize wasafiri. Wakaulizwa walioenda Syria, walioenda Yaman, asema vipi, mlionaje nchi ya kulikuwa giza ghafla, kwani kulikuwa kuna nini? Kumbe mchezo ulikuwa Maka. Hili tukio lilikuwa mwezi mtukufu wa Shaaban. Tukio la mwisho, tahwilul qibla, kugeuzwa kwa kibla. Mtume sallallahu alaihi wasallam mwaka mmoja na nusu alikuwa akielekea Palestine, alikuwa akielekea vibla viwili, Maka na Masjidul Aqsa. Alipohamia Madina, Maka kaiacha nyuma, akawa anatamani Soma Yahudi kama walivyomnanga kuhusiana na Musa, wakawa wanamwambia mbona unaelekea kibla chetu sasa? Muoneni akiswali sasa hivi ataelekea kibla chetu. Mtume alikuwa hapendi mambo yale, akawa anatamani aambiwe aelekee Maka, akiwa yumo ndani ya Masjidu Qiblatain akisali sala ya dhuhuri raka mbili za mwanzo, akaelekea Palestina. Pale pale ukashuka wahai ndani ya sala, qad nara taqalluba wajhika fi samaa falanuwalliyannaka qiblatan tardaha. Shikilia hili neno tardaha. Sisi tunaenda mbio kuswali tumridhishe Allah, lakini Allah anaenda mbio kumridhisha Mtume Muhammad. Wala saufa yutika rabbuka fatarda, atakupa Mola wako uridhike Muhammad. Qad nara taqalluba wajhika fi samaa falanuwalliyannaka qiblatan tardaha hal radita, umeridhika? Na aya za kumridhia Mtume sio hiyo, wasbir ala ma yaqulun, fanya subra unayoambiwa, tafanya mwisho la'allaka tarda, pengine ukaridhika Mtume Muhammad. Mpaka Mama Aisha asema wallahi rabbuka yus'a ya Muhammad, Mola wako wewe anaenda mbio kukuridhisha, umetamani tu kibla. Haya, hivi sasa mmeambiwa muelekee Maka. Haya yote yalikuwa mwezi mtukufu wa Shaabani. Maskini tusaidiane pamoja na matajiri, alokuwa nacho watoe zaka. Ibada ya zaka ni ibada muhimu. Hii nayo ilikuja kufardhishwa mwezi mtukufu wa Shaabani. Unataka kujua ndani ya Shaabani tufanye nini ili tupasue mambo? Inshallah njoo na mimi baada ya sala. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala nabiyyi rahmati wa shafi'il ummati adada ma ahata bihi ilmuka wa ahsahu kitabuka wa dhamma wa ala alihi wa man nasahu fi kulli muhimma, khususan minhum dhil asli al-ariqi amiril mu'minin sayyidina Abi Bakr as-Siddiq wa ala zahid al-mawwab an-natiq bis-sawab amiril mu'minin sayyidina Abi Hafs Umar ibn al-Khattab وعلى جامع القرآن الصحية منهم الملائكة الرحمة منهي الليالي بتلاوة الكتاب أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان وعلى أسد الله غالب إمام المشارق والمغارب أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب وعلى ولديه سيدين أبي محمد الحسن وأبي عبد الله الحسين وعلى أمهما الزهراء البتول وعلى عميه المعظمين عند الله والناس المطهرين من الدنس والأرجاس أبي عمارة الحمزة وأبي الفضل العباس وعلى بقية العشرة المبشرة الذين بايعوه تحت الشجرة طلحة الفياض والحواري الزبير وسعد الهدى وسعيد الخير وعبد الرحمن الزكي شاكر وأبي عبيدة الزاهد الساهر رضوان الله تعالى عليهم أجمعين إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين وانصر جيوش المسلمين ونكس أعداءك أعداء الدين واختم لنا بخير منك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم واسألوه من فضله يعطكم، ولذكر الله أعز وجل وأكبر وأقدس.